Haya, tuanze na silabi. Silabi ni tamko moja, ni tamko moja katika neno, au unaweza kusema ni pigo moja la sauti. Ukiandika hivyo kwenye mtihani nakupa pigo moja la sauti basi. Na tukiangalia muundo wa silabi, kuna miundo tano ya silabi ambayo najua. Miundo tano ya silabi ambayo najua. Kuna silabi ya irabu pekee, kuna irabu na konsonanti. Samahani, hata tusiende hapo. Kuna irabu pekee, tumesema hivyo. Kuna konsonanti pekee, kisha kuna konsonanti na irabu. Vizuri, kuongezea konsonanti na irabu. Kisha kuna konsonanti, konsonanti nini?
Irabu.
Kwa hivyo konsonanti mbili zimeambatana na irabu. Kisha kuna konsonanti ngapi?
Tatu.
Tatu na irabu.
Irabu.
Kwa hivyo hizo ndio nataka ujue peke yake. Hii inaitwa miundo. Miundo ya nini? Ya silabi. Miundo, wakati unasikia miundo ni kitu kimeundwa kwa nini? Kwa mfano ukiangalia darasa hili limeundwa kwa mbao, limeundwa kwa dirisha, limeundwa kwa, unaona matofali yako huko ndani, si ndio? Hatuwezi tukayaona. Kwa hivyo sasa tunaangalia silabi. Tamko hilo moja la neno lina miundo gani? Naona kuwa kuna muundo wa irabu pekee, konsonanti peke yake, konsonanti irabu, konsonanti mbili na irabu, konsonanti tatu na irabu.
Irabu.
Neno ambalo lina irabu pekee, wakati unaandika neno kama oa, hii ni irabu na hii ni silabi ya irabu pekee na irabu pekee. Si ni sawa? Ukiandika neno kama ondoa, ni silabi ngapi? Neno ondoa ina silabi ngapi? Tatu. Ondoa, si ndio? Kwa hivyo o ni muundo wa silabi ambao ni irabu pekee. Na a ni, hata upaswi kuwekea hivi, si sauti. Ni muundo wa irabu pekee. A hii ni irabu pekee. Kisha kuna muundo wa konsonanti pekee. Neno kama maktaba, lina silabi ngapi maktaba? Ni silabi ya konsonanti peke yake. Neno kama vile daktari lina silabi ngapi? Nne. Nzuri. Da, ta, ri. Nikikuuliza silabi ni ngapi unapaswa kuwa unaandika hivi.
Hapo kwa maktaba si ni nne ama?
Maktaba. Vizuri, ni nne. Pia pale ni nne, si ndio?
Ndio.
Aha, kwa hivyo unaona da, ta, ri ni nne, si ni sawa? Nikikuuliza silabi ni ngapi katika neno utakuwa unanionyesha hivi. Unaweka kistari kistari, alafu unaweka equals 4, si ni sawa? Alafu konsonanti, silabi ya konsonanti pekee ni k, si ni sawa? Kisha muundo wa tatu ni konsonanti irabu. Neno kwa mfano au kama vile baba ina silabi ngapi? Kwa hivyo silabi ya kwanza ni konsonanti irabu, silabi ya pili ni konsonanti irabu. Huu unaonyesha hivyo. Neno kama hili tumeweka hapa daktari. Da ina muundo wa konsonanti na nini? Irabu. Hii hapa. Ta vile vile ni konsonanti, ri ni konsonanti irabu. Kwa hivyo maneno mengi ya Kiswahili utapata muundo ni huu wa konsonanti na nini? Na irabu. Kisha kuna muundo wa konsonanti mbili zinafuatana, kisha irabu. Konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama vipi? Neno kama vile mbavu. Mbavu. Ni silabi ngapi?
Mbili. Katika neno hili mbavu, ma ni konsonanti, ba ni na a ni irabu. Kwa hivyo silabi hii ina konsonanti mbili zimefuatana kuongeza nini? Irabu.
Mwalimu, je, mbwa?
Mbwa.
Mbwa.
Mbwa. Si inaandikwa hivyo? Kwa hivyo neno hili mbwa ndio konsonanti, si neno, silabi hii ya mbwa ya pili ni konsonanti, konsonanti nini? Irabu. Kwa hivyo neno ukiambiwa uandike neno ambalo lina muundo wa konsonanti, konsonanti, irabu, unaandika kama mbwa. Tunaona ni konsonanti mbili katika sehemu ya silabi hii ya pili. Kwa sababu neno mbwa ni la silabi ngapi? Mbili. Si ni sawa? Kisha kuna pale njugu. Njugu
Hadi mwalimu.
lina silabi mbili. Njugu ni silabi mbili. Silabi ya kwanza njugu kuna konsonanti, konsonanti na hii ni irabu. Kwa hivyo ni muundo huu wa ngapi? Wa nne, si ni sawa? Muundo huu wa tano unaambatana konsonanti ngapi? Tatu na irabu. Tunaziita konsonanti mwambatano, zinaambatana. Tatu zinaambatana. Kwa neno kama vile bweha, mbweha. Mbweha ina silabi ngapi? Mbili. Si ni silabi mbili? Mbweha. Hii ndio silabi ya kwanza, silabi ya pili zinakuwa mbili.
Pili.
Kwa hivyo katika silabi ya kwanza mbwe kuna konsonanti, konsonanti, konsonanti na irabu.
Konsonanti. Konsonanti.
Vizuri. Kwa hivyo vile nimekuambia hizi zinaitwa konsonanti mwambatano, ndio maana pale nimekuandikia.